Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya SAVP TV, ambayo hasa tutakuwa tunajumuika nami lakini pia na wewe kukuletea masomo mbalimbali, hasa masomo ya afya. Na tuweze kuendelea pia katika siku ya leo kuweza kuletea somo la afya ambalo kichwa cha leo kinasema matumaini baada ya unyong'onyevu. Matumaini baada ya unyong'onyevu. Tutaweza kuona kwamba unyong'onyevu ni nini, lakini pia matumaini baada ya unyong'onyevu huu ni yapi. Sasa hebu jumuika nami tuweze kuona hili somo inakuaje. Hebu tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu unayeketi mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwamba umekuwa pamoja nasi, lakini siku ya leo tunaenda kuangalia somo ambalo linasema matumaini baada ya unyong'onyevu. Hebu Baba, siku ya leo tuwezeshe tukaelewe matumaini haya ni yapi, na pengine ni kwa kutumaini wewe tu ndio matumaini haya yanakuja. Sasa Bwana, kwa pamoja nasi utuongoze kwa jina la Yesu, amina. Ya matumaini baada ya unyong'onyevu. Na kichwa hichi, na kabla hatujaenda kuangalia kichwa hichi sasa vizuri na kudadavua somo hili vizuri, tuweze kuanza katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 4, kwa sababu afya zetu zote zinapatikana katika Biblia zetu. Na kitabu hichi cha Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 4 inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Haya ni maneno ya Eliya, ambaye ni Eliya mtumishi wa Mungu, ambaye hasa alikuwa hapa anamkimbia yule mwanamke Yezebeli. Sasa anafika katika hili bonde, anafika hatua anakuwa na majonzi mengi sana, anaomba kwamba aweze kufa, amechoka kipindi hicho, na akafika hapa akalala. Sasa tunaenda kuangalia kwamba hii hali hii ambayo ilimpata huyu Eliya ndiyo unyong'onyevu ambao tunaenda kuona. Sasa tunaenda kuona kwamba unyong'onyevu ni nini, lakini tukienda na hii hali ya Eliya ambayo ilimpata ndio ambayo tutaenda kuona hasa maana unyong'onyevu ni nini. Unyong'onyevu umeweza kuelezewa pia na Shirika la Afya Duniani kwamba unyong'onyevu ni tatizo la kawaida la kiakili linalohusisha huzuni, kukosa shauku au furaha, kujisikia hatia au kutokujithamini, kukosa usingizi na hamu ya kula, kujisikia uchovu na kushindwa kuzingatia mambo mbalimbali. Hayo yote yanaweza yakatuelewesha tuweze kuelewa maana unyong'onyevu ni nini. Na ni kweli kwamba kama umenisikiliza vizuri hapa, hakika unyong'onyevu umeweza kuwakumba watu wengi sana. Pengine hata mimi hapa napoongea nimekumbwa na hili tatizo, lakini pengine hata unanitazama, pengine umeweza kukutana na hili tatizo. Lakini siku ya leo tunaenda kujifunza matumaini sasa baada ya unyong'onyevu huu. Na pia nikupatie tu takwimu chache kwamba hata Shirika la Afya Duniani hili limeweza kubainisha kwamba hakika kuna takwimu kwamba watu zaidi ya milioni 350 wanakadiriwa kuweza kupatwa hili janga la unyong'onyevu kwa kila umri. Na hili janga limezoeleka kwamba linawapata watu kuanzia wenye umri miaka 10 na kuendelea. Maana ni kwamba kuanzia miaka 10 katika kila umri wana hili janga milioni 350 katika dunia yetu hii ya leo. Na pia utafiti ukaendelea zaidi, hili Shirika la Afya Duniani likaweza kupata kwamba watu milioni 1 hufa vifo vinavyohusiana na unyong'onyevu kila mwaka. Yaani kila mwaka watu zaidi ya milioni 1 hufa hivi vifo ambavyo vinatokana na unyong'onyevu. Hali ya kukata tamaa, hali ya majonzi, hali ya kutokujithamini. Hili janga limekuwa ni janga kubwa sana katika dunia yetu hii ya leo. Na ndio maana nikasema kwamba sasa tuweze kuelewa vizuri maana yake nini, lakini tunaweza kuepukaneje na hili janga. Hebu ambatana nami. Lakini pia kuna utafiti mwingine ambao umefanyika, mahojiano ya watu zaidi ya 89,000, na mahojiano yameonyesha kwamba zaidi ya 15% ya watu ambao hasa wenye kipato cha juu sana wameweza kubainika kwamba wana hili tatizo la unyong'onyevu. Lakini vile vile pia katika hao watu 89,000 hawa, 11% yao ambao hasa wanapatikana katika nchi ambazo zinaendelea bado, kwa mfano kama Tanzania, wameonekana kwamba wana hili tatizo la unyong'onyevu. Hili tatizo la unyong'onyevu limekuwa ni janga kubwa sana katika dunia yetu ya leo. Sasa Kuna vitu ambavyo vinasababisha pia hili tatizo, lakini pia kitu kikubwa sana ni mfumo wetu wa ulaji. Na pia watafiti wameonyesha kwamba hakika wameweza kufanya utafiti na kuchukua watu wengi ambao wana hali zao za kiuchumi zipo juu sana. Wameweza kulinganisha kwamba kati ya watu 3,000 wafanyakazi 3,000, hawa watu wakawapima na kuwalinganisha na watu wengine, wakaonekana kwamba hawa watu 3,000 zaidi ya watu hawa wengi wana hili tatizo la unyong'onyevu. Na nikusomee tu takwimu hapa fupi tu ambayo inasema kwamba utafiti wa awali unaonyesha kuwa kuwa na mlo duni kunaweza kufanya iwe rahisi kupatwa na unyong'onyevu. Watafiti kule Uingereza walichunguza uhusiano wa unyong'onyevu na mlo kwa wafanyakazi wa ofisini zaidi ya 3,000 wenye umri wa kati kwa kipindi cha miaka 5. Waligundua kuwa walikuwa wanakula vyakula visivyofaa, yani junk food, vyenye nyama iliyosindikwa, chocolate, vitandamlo vitamu, vyakula vya kukaanga, nafaka zilizokobolewa na mazao ya maziwa yenye shahumu nyingi. Walikuwa na uwezekano mkubwa zaidi ya kutoa taarifa za kuwa na dalili za unyong'onyevu. Ni kwa nini unaweza kujiuliza kwamba kwa nini? Ni kwa sababu hivi vyakula ambavyo tunavitumia pengine ambavyo vinaweza vikawa na mafuta mengi lakini pia na chumvi nyingi, vinaweza vikaenda kuathiri ubongo zetu. Kama ubongo wetu sasa umeathirika, maana ni kwamba baadaye tutapata matatizo ya ubongo, na ndio maana unaweza kukuta wakati fulani tunapata matatizo ya kusahau sahau kwa sababu tu ya vyakula vyetu. Na sasa kama sisi tupo wazima ni kwa sababu tu ya akili zetu. Kama tukisha dhuru akili zetu hizi, maana yake ni kwamba hakuna tumaini tena, hakuna furaha ndani yako. Na wakati fulani pia tumekuwa tukiona kwamba huu unyong'onyevu umekuwa ukitokana pia na ulaji kwa namna nyingine kama hii. Kwa mfano, unakuta mtu usiku anakula chakula kupita kiasi. Sasa akienda kulala unakuta sasa anasikia huku tumboni hali imekuwa chafu sana, na anapata shida sana kulala, anapata hali ya kunyong'onyea na hali ya huzuni sana. Na ndio maana nasema kwamba hali ya chakula na hali ya ulaji wetu imekuwa imechangia, sio kama ni sababu tu hiyo peke yake, bali ni miongoni mwa sababu za unyong'onyevu. Na wakati fulani sasa, katika masuala ya unyong'onyevu haya, utafiti umeweza pia kuonyesha kwamba wanaume wapo chini ya kupata unyong'onyevu kuliko wanawake. Maana ni kwamba wanawake wanapata unyong'onyevu zaidi kuliko wanaume. Na utafiti kuonyesha kwamba walichukuliwa wanawake 100 wakapima kuhusu hili swala la unyong'onyevu, wakaonekana kwamba wanawake 22 kati ya 100 wana swala la unyong'onyevu. Lakini wanaume walipochukuliwa hao 100 wakapimwa, wakaonekana kwamba hakika wanaume 13 kati ya 100 wana swala la unyong'onyevu. Na kuonekana kwamba sasa kumbe yawezekana wanawake wapo mara mbili zaidi ya wanaume kupata unyong'onyevu. Sasa ni kwa nini wako mara mbili? Na kuna sababu kadhaa ambazo zinaonyesha kwamba hawa wanawake wana takwimu kubwa ya kupata unyong'onyevu kwa sababu mbalimbali kama ambazo nitazitaja hapa. Mojawapo ni swala la kupata hedhi, na tunajua kwamba wanawake wana swala mzunguko wao, na imeonyesha kwamba kabla mwanamke hajaingia kwenye mzunguko wake wa hizi siku, unakuta probability ya mwanamke na mwanamume kupata unyong'onyevu zinalingana. Lakini pia hata baada ya mwanamke kumaliza kutokupata hedhi na mama miaka ile ya 40 45 na kuendelea, unakuta wana uwezekano uwiano sawa wa mwanamume na mwanamke kupata unyong'onyevu. Lakini katika kipindi ambacho mwanamke yupo katika mzunguko wa siku zake, hakika wapo mara mbili zaidi. Na inaonekana kwamba kipindi kile ambacho mwanamke anapata siku zake, hakika unakuta anapoteza hata damu nyingi sana. Hicho kipindi unakuta anaingia katika hali ya huzuni, mwili unakosa nguvu, na hiyo anaingia katika hali ya huzuni kubwa sana. Lakini pia sababu nyingine, mabadiliko ya homoni katika miaka ya uzazi. Katika miaka ya uzazi unakuta homoni zinabadilika badilika. Hivyo katika kipindi cha uzazi ambacho mwanamke unakuta anazaa mara nyingi sana, hivyo unakuta hali hii ya kuchoka sana na kuchoka pia hata kiakili inawasumbua sana hawa wanawake. Lakini vile vile pia unakuta wakati mwingine wanawake hawa wanazaa watoto wengi, na kama wanazaa watoto wengi sasa unakuta wakati fulani mwili unafika wakati unachoka, na ukishachoka wakati fulani tena unakuta mwanamume Anashindwa kumsaidia kutunza watoto hawa, anaamua kumwacha. Hivyo huyu mwanamke anachukua fursa ya kutunza watoto hawa mwenyewe. Sasa inamuia huyu mwanamke hali ngumu zaidi, hivyo anaingia kwenye hili swala la unyong'onyevu. Lakini pia kitu kingine, ugumba au kuharibikiwa kwa mimba. Wakati fulani mwanamke atakapokuwa ameolewa na familia inategemea kwamba iweze kupata hakika mtoto, na mtoto ndio furaha ya ndoa. Sasa unakuta mwanamke hawezi sasa kadhaa. Sasa familia zingine unakuta zinafanya mtengo fulani hivi, na inamsababishia huyu matatizo ya kisaikolojia huyu mwanamke, na inamwongezea ili swala la unyong'onyevu zaidi na zaidi. Lakini kwa uchache wake, sababu ambazo zinaweza zikafanya hawa wanawake wakawa na tatizo kubwa la kupata unyong'onyevu ndo hizo. Lakini pia kiujumla wake pia tukija hata kwa wanaume, wanaume hao pia wakati fulani wanakuwa na majukumu mengi ya kifamilia, na unakuta huyu mwanaume hana kiwango kikubwa cha kiuchumi. Sasa anashindwa kujikizi mwenyewe na kutunza familia yake, na kwa sababu hana uchumi mzuri anashawishika kukimbia na pengine kufikiria sana, kupata mawazo mengi sana, na hili janga la unyong'onyevu linampata. Lakini pia mtazamaji, kuna dalili za unyong'onyevu. Dalili za unyong'onyevu zipo nyingi sana, lakini dalili za unyong'onyevu, Shirika la Afya Duniani limeweza kubainisha kwamba hizi dalili zinatofautiana baina ya mtu na mtu. Mtu hawezi kufanana, ambapo mwanamume anapata dalili ni tofauti na mwanamke, ambavyo kijana wa miaka 20 anapata dalili ya unyong'onyevu ni tofauti na ambavyo atapata mzee wa miaka 60 unyong'onyevu huu ni tofauti. Lakini baadhi yao tutaenda kuzitaja hapa. Kwa mfano, uchovu usiokwisha. Hizo ni dalili. Uchovu usiokwisha. Wakati fulani unaweza ukajisikia kweli umechoka, lakini sio kwamba ni siku moja tu, na siku ya pili yake tena umechoka, na siku ya tatu yake pia umechoka. Hiyo pia unaambiwa kwamba hakika hili janga nalo limekupata. Kushindwa kufanya uamuzi sahihi. Yaani wakati fulani unaweza ukaletewa mada yoyote kwamba hebu tufanye hivi, lakini wewe ukashindwa kutatua kwenye akili yako. Hebu tambua kwamba hili janga limeanza kunyemelea kidogo kidogo. Lakini pia kutokujithamini. Wakati fulani unafika unaona kwamba yani mimi hapa duniani sina thamani. Yaani unaona kwamba wewe kabisa ni bure kabisa, kwa sababu haoni kazi ambayo inafanyika hapa duniani kwa ajili yako. Sasa unaamua kusema kwamba wewe hauna thamani katika dunia hii. Ukifikia hiyo hali, tambua kwamba unyong'onyevu nao tena mwingi. Lakini pia dalili nyingine, kulala kupita kiasi. Na pia utakuwa pamoja nami kwamba wengi unakuta pengine wakilala wamefanya kazi sana, wakilala ile saa 2 wanaamka saa 2 yake au saa 3. Sasa unakuta hata shughuli zile za asubuhi asubuhi zinawapita, amelala kupita kiasi. Kama dalili ipo ya mwendelezo na kila siku, hebu anza kujiuliza, na tutaenda kupata hapa tiba, kwa sababu leo tumeona kwamba tuweze kujifunza tumaini au matumaini bado unyong'onyevu. Hivyo hizi dalili tena kupata tiba yake, kwamba sasa ufanyeje uweze kuondokana na hii changamoto ya unyong'onyevu. Lakini pia nyingine, kuamka mapema. Kulala kupita kiasi ni dalili ya unyong'onyevu. Lakini pia hata kuamka mapema, watu wengine wanalala wanakuwa na mawazo mengi sana, hawapati hata usingizi. Wanaamka, wamelala saa 5, wanaamka saa 9 au saa 8, kwa sababu tu wanasema kwamba mimi sipati usingizi. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya unyong'onyevu. Lakini pia nyingine, kupoteza hamu ya kufanya shughuli kila siku. Leo umeamka haujihisi kufanya shughuli yoyote, lakini pia hata kesho umeamka haujihisi kufanya shughuli yoyote. Kila siku, kila siku, kila siku. Nakwambia kwamba leo hii kwamba hilo ni tatizo ambalo linakunyemelea tena, ambalo ni tatizo kubwa sana. Mawazo ya kifo. Wangapi ambao tushawahi kujihisi na kufika wakati tukasema kwamba sasa hapa natamani hata nikajinyonge. Na wengi unakuta wananunua kamba au wanachukua sumu ya panya, wanataka watumie kwamba waweze kutoka katika dunia hii. Kama kuna mawazo hayo kichwani mwako, na kuomba kwamba leo hii ukasikilize tiba vizuri, kwa sababu hiyo ni hatari kubwa sana rafiki yangu. Lakini pia kutokufurahia shughuli za maisha, kama ambavyo nilikuwa nimesema kwa maisha huioni kabisa kwamba yanafaa katika dunia hii, na wakati tumeumbwa kwa jambo ambalo ni bora zaidi, Mungu wetu anatupenda. Sasa ni kwa nini uweze kutokufurahia maisha ya hapa duniani?
Hilo ni janga mojawapo na dalili mojawapo ya unyong'onyevu. Sasa tuweze kwenda katika tiba ya unyong'onyevu. Tiba yake ni nini? Kwa sababu tumeona kwamba tatizo hili na janga hili limewakumba watu wengi sana, na pengine hata mbona unanisikiliza, pengine umeshakumbwa na hili tatizo na unatamani uweze kutoka. Na kama unatamani uweze kutoka, sasa ambatana nami. Na tiba ya kwanza, na kabla sijaingia kwenye tiba, lakini pia niweze kushauri kwamba kama tatizo hili unalo, unajihisi kila siku una hofu nyingi sana, umechoka, nikutie tu moyo kwamba mara nyingi hili janga haliwezi likatibiwa hospitalini mara nyingi, kwa sababu kama usipopata mtaalamu wa afya ambao anafahamu vizuri masuala ya kisaikolojia, hakika hautapona. Nikushauri tu kwamba hebu uweze kutafuta mtu ambaye hakika unajua kwamba huyu mtu nitakuwa namwambia siri zangu, na ina maana ukipata tatizo lolote, hebu kaa na mtu au mtaalamu wa afya ambaye unamwamini, hebu anza kumwambia shida zako, anza kumwambia unavyojisikia. Huyu mtaalamu anaweza kukushauri na akawa msaada mkubwa sana kwako. Hebu tuanze tiba ya kwanza. Mazoezi ni tiba muhimu sana katika hili swala la unyong'onyevu. Na chuo kikuu cha Harvard kimeweza kufanya utafiti na kuonyesha kwamba hakika mazoezi ni swala ambalo ni moja na swala ambalo ni kubwa sana kuweza kutatua hili tatizo la unyong'onyevu. Na limefanya utafiti kwa kuchukua watu zaidi ya 156, na hao watu ambao walikuwa na unyong'onyevu wakapimwa wakawa kwenye kambi fulani kusudi kupimwa, na wakawa wanafanyishwa mazoezi kila siku, mazoezi ya kawaida. Na walipofanyishwa hivyo na kufikia baada ya majuma 16 walikuta kwamba asilimia 56 hadi sorry, asilimia 60 hadi asilimia 70 walikuwa hawa wameshaanza kuondokana na tatizo la unyong'onyevu, na wakahakikisha kwamba hakika swala la mazoezi ni tiba nzuri sana ya unyong'onyevu. Lakini wakajaribu kushauri kwamba kama unajisikia hakika hili janga ndugu yangu nayo, hebu jaribu kutembea angalau kwa haraka kwa kila siku kwa dakika 35 au dakika 60 kwa kila siku, kwa siku 5 kwa wiki nzima. Yaani kwa wiki hebu fanya hayo mazoezi mara 5, yani siku 5, utaweza kuondokana na hili tatizo. Lakini pia kitu cha msingi sana na kingine katika tiba hii ya unyong'onyevu, hewa safi. Hewa safi ni tiba ambayo hakika, ambayo ni tiba ya asili, ambayo inaweza ikakutoa katika janga hilo la unyong'onyevu. Kwa sababu hewa huwa inapita inaenda kwenye mapafu inatulia, na hewa ndio ambayo inaweza kufanikisha hata katika utembezi wako, lakini pia hata katika akili yako. Hewa safi inapoingia katika ubongo wako, hakika ubongo wako pia unakaa katika hali nzuri. Hebu kama unajisikia kwamba una majonzi mengi sana, una hofu, unajihisi kufa, hebu toka ndani, anza kutembea tembea hapo nje, tembea tembea, tafuta mti ambao una kivuli kizuri, punga upepo. Lakini pia kipindi ambacho umekaa pale kwenye mti, hebu sasa ruhusu ukuu wa Mungu katika mawazo yako, ruhusu tafakari ya Mungu. Hebu tafakari namna gani uumbaji ulivyofanyika, tafakari namna gani ambavyo unaona uumbaji ulivyo, miti, wanyama, tafakari. Lakini pia tazama mbinguni, tafakari Mungu ambavyo anatupenda wanadamu, tafakari ambavyo aliumba hii dunia yetu. Ruhusu mawazo ya kimbingu yaweze kutawala katika akili yako, na hakika utaona kwamba sasa unaanza kupata furaha, na furaha inaanza kujaza moyo wako, inaanza kujaza akili yako. Lakini vile vile pia jitahidi kuboresha chakula ambacho unatumia. Na watafiti wamejaribu kuonyesha kwamba watu ambao wanaweza kutumia chakula hasa ambacho ni cha mimea, hakika chakula kile kinaenda kuburudisha mwili, lakini pia kinaburudisha pia ubongo. Hivyo ubongo unaweza kukaa vizuri kwa kupitia chakula hicho cha mimea. Hebu jaribu kutumia mboga mboga, lakini pia na matunda, lakini pia na vyakula ambavyo havijakobolewa. Hivyo vyakula vinaweza vikafaa sana katika afya yako na kukuweza kukupotezea hili swala la unyong'onyevu. Lakini vile vile pia badili mfumo wa mawazo yako. Kama ambavyo nimesema, kwa mawazo yako hebu jaribu kuyaweka sawa. Usijaribu kufikiria kitu kimoja tu, hebu jaribu kubadilisha. Na kama unajaribu kubadilisha, lazima tu uweze kutumia tu kuingiza mawazo ya Mungu yaweze kutawala maisha yako na yaweze kutawala akili yako.
Lakini kitu cha msingi sana katika hili swala, wanasaikolojia wanasema kwamba hebu jaribu kutengeneza uhusiano mzuri na jamii yako, familia yako. Jaribu kutengeneza uhusiano mzuri. Mara nyingi unakuta kwa mfano mama hana uhusiano mzuri hata na baba, lakini pia hata watoto hawana uhusiano mzuri na huyu mama. Sasa unakuta ameingia katika dimbu kubwa la mawazo. Sasa hebu jaribu kutengeneza uhusiano mzuri katika familia hii, watoto na baba. Jaribu kutengeneza urafiki ambao utakuwa mzuri, ambao kila siku atakuwa anakufurahisha. Sio kwamba ukiwaona unachukia. Jaribu kutengeneza uhusiano mzuri. Lakini pia kingine, marafiki zako na jirani zako ambao wanakuzunguka, jaribu kutengeneza nao uhusiano mzuri. Wale watu watakusaidia sana. Kama unakusana na ndugu zako ambao wanakuzunguka, majirani zako, hebu jua kwamba tatizo la unyong'onyevu litakusumbua sana. Lakini ndugu yangu, Yesu Kristo ndiye ambaye ndiye mkuu wa kutibu hili tatizo lako la unyong'onyevu. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo 11:28 anasema kwamba njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anasema kwamba amekuja kutufia sisi ambao sisi ni wa dhambi, ambao sisi tunasumbuliwa na haya matatizo ya unyong'onyevu. Na nimekuambia kwamba kama una tatizo hili, angalia daktari wa kumpelekea tatizo lako hili, kwa sababu inahitaji ushauri mwingi sana katika matatizo haya. Lakini mshauri wetu mkuu atabakia kuwa Mungu pekee. Kama utamfahamu na utamthamini huyu Yesu Kristo ambaye hakika analeta uhai, ambaye tuletea uhai katika dunia yetu hii ya leo, hakika hili swala la unyong'onyevu litaweza kuisha katika akilini mwako. Nipende tu kuambia kwamba katika vipindi hivi, hebu endelea kufuatilia vipindi hivi katika siku zijazo. Subscribe hii channel yetu, na kila siku utapata masomo mengi ya afya ambayo yanahusu afya zetu, na naamini kwamba utabarikiwa sana. Na Mungu aweze kubariki. Hebu tuweze kuomba. Baba, tunashukuru kwamba somo letu la leo ambalo hasa linahusu matumaini baada ya unyong'onyevu tumeweza kuelezana vyema. Sasa Bwana, kwa sababu mimi ni kiumbe dhaifu, lakini natumaini kwamba wewe ambaye ni mwema, ambaye unaendelea kuwakirimia watoto wako hai, utajaribu kutuonyesha namna gani tuweze kuepukana hili janga. Na kuanzia leo hii, mtazamaji wangu ambaye ananitazama, mimi nitafanya matengenezo ya kuweza kutumia vitu ambavyo tumeweza kuelekezana hapa, na nikikushirikisha wewe ambaye ni tabibu mkuu. Naomba nikiamini kwamba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amena.